Like, who is he? Who is he? Who is Mackenzie?
Huyo ni mse entrepreneur, unaona? Ume realize kuna gap mahali hii Kenya. Sahii umesikia hata watu wataanza kutaxiwa sijui 3% ya housing, sijui nini. Huyo ni msee mwenyewe anajitafutia.
Okay, acha nikuulize kitu moja. There is this pastor, sijui anajiita Yesu wa Bungoma, si ndio? Like huyo pastor, mbona basi wasiende kumwona? Like he said is Jesus, si ndio? That pastor, mbona hadi yeye kama ni yeye aliita law improtect GSU?
Ngoja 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 ngoja, achii maneno yote hapo.
Why?
Ukianza kuniambia sijui Yesu sijui huko Kakamega, Kakamega hata sijui ni wapi. Kitu ya kwanza ni ile wakati na ile huyo pastor mwenye sijui alikuwa anazika watu huko sijui ni wapi, sijui ni Kilifi. Huyu pastor ako right. Alifunga media station yake 2019. After kufunga yeye aliachana na vitu za hizo za kuhubiria watu na kufanya nini. Sasa wale wenye wote walikuwa washaanza kumfuata waliendelea kufuata, hakuwa force aanze kuwafuata. Pastor ako sawa. Hao watu ndio wako na shida. Kwanza wanafaa waamshwe wakuje wao wenyewe wafungwe.
Si ndio?
Eh.
Like okay, make tunaweza niambia that pastor has an influence to people, si ndio?
Yeah.
Kuna influence fulani aliacha 2019.
Influence yake ilisha 2019. Wakati alifunga TV station yake, alisema hata ministry yenyewe nimeacha. Hata video imekuja on the video imekuja zote zimetambaa kila mahali Twitter, video imekuja imesema tu pastor aliacha, alifunga kanisa yake 2019 akisema nimeacha huduma zote, lakini Yesu anarudi.
Okay. My question is
Kwani unataka kuniambia Yesu alikuwa anarudi akuje Kakamega?
Okay, what's your question? What's your question?
Kwani Yesu hawezi ona Nairobi akuja aende Kakamega?
Jesus was a spiritual person, si ndio? Spiritual person. Yeye anaweza fast like for 40 days, si ndio?
Yeah.
We a normal person, you need water, you need food to survive. How will you survive unaambiwa someone like an ordinary person?
Tukifuata njia za Yesu, mbona sisi tusifast tumfanane?
Mackenzie is an ordinary person like you, like me, si ndio?
Hizo ni vitu alizofunza akiwa bado hajamaliza ministry.
Alifunza lakini
Lakini
Alimaliza ministry after 2019.
hakusema tutende.
Kwani watu nataka kuniambia mwili ya 2019 sasa ingekuwa mizoga tu?
okay, let me tell you this.
I will never understand how you Kenyans chill. I will never understand you Kenyans. Mnafuata tu mtu out of nowhere. There are so many pastors in this world, si ndio? You just follow anyone from nowhere, anakuja na kwambia start nini you fast, si ndio? Una fast aje? We need everything. We need food, we need basic needs.
Okay, sikia, sikia.
Mimi niko na swali before amalize. Mimi niko na swali. Shida ni pastor ama shida ni wafuasi?
Wafuasi, because pastor yeye ako sawa, huyu ni mwanabiashara, alipiga biz ikashika, akaunda.
Pastor ako sawa. Hata yeye mwenyewe akikuja hapa disclaimer, do what I do, do what I tell you, don't do what I do.
I tell you what I do.
Okay.
Don't take my actions.
Ushaambiwa, wewe na akili zako zote tangu utotoni ushajua.
In the look of things, Pastor Mackenzie is doing business.
Unafaa kuwa
Yeah.
Mumesikia? That guy is doing business.
Hata wewe Watongaren hiyo yote.
Kenyans, we have brains. Tongarins, sijui Yesu wa wapi? Mbona basi Yesu tumeonyesha video tukiwa dogo, Yesu alikuwa mzungu.
Sijui pastor nani.
Mara Yesu sijui alikuwa nani. Sasa hivi mnaambiwa kuna Yesu wa Bungoma.
sasa tuseme huyu jamani mtoto inamsumbua, lakini hata niwaambie hivi. Huyu tuseme huyu jamani mtoto
Hey.
Hiyo ni utoto sasa.
ati Yesu lazima akuwe mzungu.
Like their stories. Pastor sijui huyu nani Yesu sijui wa Bungoma alikuwa na sponsor dem fulani huku hivi. So Kenyans, we should not be following cult religion. Si ni watu tuko na akili. Let's focus on what's right. Important things.
Sasa unajua, sasa umeagree na mimi aje? Huyo msee alikuwa biashara.
He's an entrepreneur.
So wewe ukiwa na fame, unaona mtu anakuja anakuwa comedian, anakuwa na fame, anaanzisha show zake. So that is the same case that is applying. Maybe even these other pastors we don't know, we don't their churches, we don't know the foundation of them.
Pastor Wora kwa hapo. Pastor Wora ushaona akifanya vitu kaa hivi?
Wewe fanya chenye utafanya bana. Kila mtu na imani yake. Pastor ako sawa, pastor hakudanganya mtu yote. Kila pastor ako sawa. Wewe huwezi kuja udanganyike kwani wewe ni mtoto? Hata kama ni mtoto, kila mtu ako sawa.
Okay, it's up.
Hii ni Kenya, sisi wote tuko. Kila mtu afanye anataka religion, unataka wewe ingia, uko sawa.
Kenyans, just follow your heart. Tufanye vitu ziko na akili. Sawa. Let's do things right the right way. Usifollow mtu juu sijui eti umesikia story ni nini, vitu za uongo like anything. Juu ya shida ama sijui nini. Si wote tuko na shida. But follow your heart. Yeah, that's all.
Acha niwashow. Ukiona pastor amechukua, yeye ndio absolute decision maker, huyo red flag. Ukiona ako very authoritarian, red flag. Nyinyi muache masomo, alaumu serikali, everything, red flags. Masomo, social morals, red flags.
Okay, mimi kitu naweza washoka wa Kenya.
Hebu tumake.
Follow your heart. Hakuna.